Mkula deni. Sasa ile mkutoka mprizo banakutanana. Ehe. Endelea.
Aliyemuiwa dinari 100 100.
Mwenye wanasamehe 10,000 dolare, yeye anakutana na wadeni, tuseme iko na 100 dolare yake. Ehe.
Akamkamata,
Yeye mwenye wanasamehe pale pale anakutana na wa 100 dolare bila kunani, anamkamata hivi, akamkamata mbeza faranga zani, akisema,
akamshika koo, akisema, "Nilipe uwacho."
"Nilipe mtama munjia hapo." Shuka.
Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake,
Basi huyu akapiga magoti, piga magoti mtama, akapiga magoti, mashi pepani mashi, kamwambia akasema, hapana, hapana.
akamsihi,
Amen, amen. Ule mwenye wanafungula akasema hapana, huyu walikuwa nihurumie mashi, anasema hapana, sitakusamehe.
"Nivumilie,
Akamwambia nivumilie,
nami nitakulipa yote pia."
nami nitakulipa yote pia.
Lakini
Ule bwana akasema lakini, lakini hakutaka kumsamehe.
lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni
Akamkamata mwenye wanasamehe 10,000 dolare, ayafika niku nyumba, anakutana na mwenyeko na 100 ya kalanga, anamubeba mumwama yeye peke, hakuna polisi, yeye peke anambeba. Endelea.
hata atakapolipa ile deni.
Hata atakapolipa ile deni, huyu bwana akamfungisha mpaka mprizo. Ikala. Endelea.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka,
Basi sasa vile vilitendeka barazani, iko sasa vile unavifanya kunjia, watu wako napita.
walisikitika sana,
Kumbe watumishi ya ule bwana mwenye alisamee huyu bwana fungisha ule, balisikia baliona,
wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
wakaenda mbio wakamwonyesha, mashi mchungaji, mashi ule bwana ule katabishwa, samani katabishwa kama iko huko. Mashi ule katabishwa, ule katabishwa mwenye ulisamee deni, mashi benye anafanya vieleweki. Endelea.
Ndipo bwana wake akamwita
Ule bwana akamuita, ule patro akamuita, akamwambia, weye mtumwa mwovu,
akamwambia, "Wewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote
na nikusamee deni ile yote, deni kabambi ilifanya weye na bibi yako na watoto mfungwe, muuzishiwe.
uliponisihi.
Uliponisihi, nawe je,
Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako
haikukupasa kumrehemu ule mwenye iko mdeni yako
kama mimi nilivyokurehemu wewe?"
kama mimi nilivyokurehemu wewe?
Bwana wake akaghadhabika,
Ule bwana patro akakasabika, asirika pale,
akampeleka kwa watesaji
akampeleka kwa watesaji
hata atakapoilipa deni ile yote.
hata atakapolipa ile deni yote.
Ndipo na Baba yangu wa mbinguni
Ndipo na Baba yetu wa mbinguni
atakavyowatendea ninyi
atakavyowatendea ninyi msipowasamehe kwa moyo wenu wote.
msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Mungu atuhurumie.
Amina.
Mungu atuhurumie. Tusamehe. Tuko na wale watu mkanisa hivi uko humu, wewe jina, ijapokuwa mnaimba hivi, tuko humu, kuko vya wasalimiana na tunaimba tu, tukagenda tukagenda tukagenda. Nini nani? Mungu nako naangalia, mbona ule utani, tukagenda tukagenda tukagenda. Mungu anaangalia ule nilimsamehe. Kuko watu walikuwa wabaya humu, kuko walikuwa walevi, basharati, balozi. Mungu alikusamehe. Haiko vile? Kila mtu anaweza simama hapa atoe ushuhuda. Hatuwezi kuwa humu. Amen, amen. Huyu bwana mwenye alikuwa na dini dolari ya watu bana msamehe, lakini yeye anakutana na mtu mwenye iko na pesa ndogo sana, anamfungisha. Njo Wakristo wengi tuko na Wakristo wa kinywa tu,
Saba.
Ya.
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba
atamupa lolote atakaloliomba.
Huyu mfalme alifanya sherehe na kukinywa chake, bembeleza mtoto, na kukinywa chake akasema, hii sherehe yangu mwenye atacheza na kunifurahisha atalomba venye anataka. Endelea sasa.
Naye huku akichochewa na mamaye,
Kukakuwa mama moya hivi mwenye alikuwa mjane. Sasa mtumishi wa Mungu akataka olewe na huyu mfalme. Mtumishi wa Mungu akamshauria, Mashi, usifanye vya vile kuolewa na huyu na huyu. Kumbe ule mama alitia ndani ya roho, ule mfalme naye alitia ndani ya roho.